Sema kumwambia Mtume Muhammad ametumwa kwa watu.
Wote.
Wewe si ni mtu na mimi na hao wengine ni wa Qur'an nasema Mtume Muhammad ametumwa kwa watu.
Ndio. Ndio. Watu wote.
Je, Yesu alitumwa wapi? 15:20 Mathayo. Wote ni mitume, lakini hiyo ndio tofauti. Na Yesu na Muhammad wote ni watoto wa baba moja, wote ni mandugu.
Mathayo
Na ndio tunaendelea kuipongeza serikali, wallahi inatupa fursa ya kuweza kuihubiri dini yetu. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana Rais kwa kutupa, kwa sababu serikali ya Kenya haingili mambo ya dini. Kila mtu ana ruhusa ya kuhubiri dini yake bila kudanganya watu na kuwatapeli na unaonyesha watu. Kwanza tunahubiri amani, kuleta Wakenya wote pamoja, alafu tuna wakae kwa amani, tudumisheni amani katika miji yetu, na tuiunge serikali mkono vile vile, ndio wako mamlakani. Katika Uislamu tunaambiwa wa atiullah wa rasul wa ulul amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na muwatii wale walio na amri juu yenu, ambaye ni rais na naibu wake na wale wengine ambaye kwamba wanaiongoza nchi.
wa ulul amri minkum.
Tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na tuwatii viongozi ambao kwamba wako mamlakani. Huo ndio Uislamu inafundisha hivyo. Ndio kazi yetu ni kuleta Wakenya kwanza pamoja, alafu kuwahubiria amani na kuwaambia tuiunge serikali mkono. Twende.
Kitabu mwalimu, Mathayo ngapi?
Mathayo 15:24.
Mathayo 15.
Subiri. Nianzie na 61:6 Qur'an, afwan. Wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin.
Inni rasulullahi ilaikum Ahmad Mubin. 61:6 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na wakumbushe
Na wakumbusha watu.
wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Aliposema. Hebu mpe. Unaona mdogo wangu, ukisikia Nabii Isa bin Maryam ni Yesu mtoto wa Maria.
Mariamu.
Yesu ambaye kwamba unamsikia Qur'ani imemtaja mara 25, sisi tunamfuata Waislamu kama nabii wa Mungu. Wapi? Mpendelee.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadishikia yaliyokuwa kabla yangu katika Torati.
Ndio. Ndio. Mpe. Anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwe kina nani?
Wayahudi.
Na wewe ni mwana weingo. Si ndio? Sasa hebu niambie boy, Yesu ametumwa kule Israeli kwa kabila 10 na ngapi?
Mbili.
Na Muhammad ametumwa kwa watu.
Wote.
Sasa wewe ndio utafuata yupi?
Kwa watu wote.
Uko tayari kumfuata? Na kuwa Muislamu ni kutamka tu maneno, nakubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni Mungu kwa watu wote.
Ni mtume. Muhammad ni mtume kwa watu wote.
Muhammad ni mtume wa Mungu kwa watu wote. Kwani nimesemaje?
Ni Mungu kwa watu wote.
Ndio hivyo ulimi unateleza. Mtume Muhammad ndio mtume wa Mungu kwa watu wote, sawa bro?
Ndio.
Ona. Hebu kupata uzima wa milele, hebu 17:3 Yohana.
17:3
Bila kuamini hiyo, na sisi Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, Yesu mtume wa Mungu. Mungu ni mmoja, Muhammad mtume wa Mungu. Mungu ni mmoja, Musa mtume wa Mungu. Mungu ni mmoja, Ibrahim mtume wa Mungu. Ndio tukaambiwa tumwamini Mwenyezi Mungu na tuwaamini manabii wake wote, ndivyo tutakavyofaulu.
Inasema nini? Na uzima wa milele ndio huu.
Unaona, uzima wa milele sio kuamini damu na msalaba.
Mwalimu wangu.
Ni nini Yesu anasema kwa Biblia?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Mpe. Wewe kijana. Oi. Kuja unisalimie. Njoo unisalimie. Wewe, njoo unisalimie. Nyinyi vijana ndio viongozi wa kesho. Labda utakuja kuwa deputy president. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Brian.
Brian na yule boy. Si ni pesa yako?
Yeah.
Nimejua tu ni pesa yako. Mimi niko rada yenu. Wewe ni dini gani? Wewe unaenda kanisa gani?
Siendangi.
We nani? Aptigis Maniu. Hebu mpatie nani akae hapo kidogo tu. Mpatie huyo akae hapo kidogo tu na pesa yake hapo.
Mheshimiwa huyo.
Ndio.
Nyinyi nataka mkae mtulie. Sawa, watoto wazuri wanakaa wanatulia. Sawa, unaona wenzenu wale?
Mpatie kiti. Pumzika hapo kidogo Boni, sawa? Nyinyi ndio viongozi wa kesho. Wewe unaweza kuwa rais na wewe uwe running mate. Hatujui. Hata Senegal, rais wa Senegal alikuwa tu kijana wa mtaani na sasa ni rais. Haya, twende. Waria, Maharata. Tunasoma wapi?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Ndio. Mpe. Boyo, naona kupata uzima wa milele ni kuamini Mungu ni tena wape.
Mmoja
Wa pekee.
wa pekee.
Ukisikia boy anaishi peke yake, ako na brother. Boy anaishi peke yake, ama boy ndiye wa peke yake. Kuna brother, kuna sister, uko peke yako.
Hapana, hapana, peke yake.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, bi maana Mungu ni na uamini Yesu katumwa na nani?
Mmoja. Mungu.
Nyinyi mnaamini hivyo Katoliki?
Hapana.
Tunaona sasa boy. Mimi nataka uingie katika kama mimi vile niliingia. Na kuwa Muislamu, unaona boy, nani boy? Haikugharimu hata shilingi. Sawa?
Ndio,
Unatamka nimekubali Mungu, naamini Mungu ni mmoja, naamini Muhammad ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa watu wote. Ushakuwa Muislamu, unaanza kusoma na kuswali. Unasoma shule? Ndio sasa hizi imefungwa.
ndio.
Uko form?
Niko darasa la 10.
Grade 10.
Kuna darasa la 10.
Ndio,
Grade 10.
Grade 10.
grade 10.
Grade 10.
CBC.
Hii ni CBC bwana ya Uhuru, ya Ruto.
CBC bana.
Oh, CBC.
Hey.
Wajua sisi tulisoma CPE.
It's 844.
CPE wakati wa Kenyatta. Mwalimu ni mmoja, saa 6 umeenda nyumbani. Ikifika Ijumaa, umuthi ni gatano nĩngũheo rũtha rwa Juma na Kiumia, Jumatatu yakinya njoke kwĩ mwarimũ. Ndio ni hivyo. Uko grade ya 10 miaka
Ndio. 15.
na umekubali kuwa Muislamu,
Ndio.
wazazi hawataleta shida.
Sidhani.
Kwa hivyo uko tayari kutamka shahada uwe Muislamu, unge katika Uislamu.
Western. Western hawana shida.
Ndio.
Na unakaa wapi?
Ngomongo.
Kwa Mungu kuna msikiti?
Hapana.
Tutapanga mpangilio. Haya, hebu shika maiki na hii mkono ingine, hebu fanya hivi, na sio one time hii. Hii tunasema Mungu ni msipite mkasema kwani shekhe anaambia watu one time.
Mmoja.
Hapana.
Abdullahi.
Sawa? Sema bismi, songesha maiki.
Bismi.
Bismi lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Bismi Lai Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa watu wote.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa watu wote.
Ushakuwa Muislamu bro, chini ya maji lakini Usiende kuambia sasa mimi nishakuwa Muislamu, wataanza kusema
Anaambiwa tu.
tutapanga mambo mengine baadaye, sawa?
Sawa.
Sasa kuna jina labda kama mimi nilichagua, mimi nilikuwa naitwa John. Sawa?
Ndio.
Nikachagua jina Ali. Labda kuna majina umesikia mazuri ya Kiislamu, kasikia Ramadhani, Shabani, Rajab, Osama, Gaddafi, Hassan, Hussein, Abubakar, Omar, Ali kama mimi. Unaona hapa sasa nitafanya mpango.
Tafuta kesho kanzu, kesho mletee kanzu.
Sasa ndio hapo sasa. Utamletea
Wewe hapo.
mimi?
Silishachaguliwa jina lako mwalimu?
Yaani wewe ndio unaniseti.
Hapana.
Oh, takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu ndio ilikuwa kazi ya mitume. Kusali tu na kutawanyika Waislamu haitoshi. Ali, kesho utapitia hapa. Najua labda ulikuwa shughuli zako na nini bombe. Hiyo kama unapitaga hapa kila siku ama umepita tu leo ukabahatika, Mungu amekuchagua wallahi bro. Kijana, wallahi Mungu amekuchagua.
Sawa.
Unapitaga hapa kila siku?
Si kila siku.
Na una mawasiliano labda namba ya simu ama ya mtu ambaye kwamba tunaweza kukupata nayo?
Hapana.
Na sasa hivi umefunga shule, tunaweza fanya mpango huo, unakuja pale Isili ama pale Majengo, pale California. Kuna madrasa ya watu wa kusilimu, sawa?
Sawa.
Unaweza kuwa unatafutiwa nauli ya kuja na kurudi. Tutakupatia lakini vitabu hapana kwanza. Isije ikapatikana pale nyumbani. Sasa mimi najua mtu akisilimu.
Lakini Western hawana
Sawa?
Ndio.
shida lakini.
Pole pole. Western hawana shida.
Western hawana shida sana hiyo.
Wazazi wanaenda kanisa.
Ndio.
Lakini usiwaambie kwanza, sawa?
Western hawana shida.
Tafanya mpango, tafanya tabiri. Kama kuna namba ya simu hata ya utatuachia namba, alafu tufanye taratibu. Kitambo urudi shule, utakuwa umejua mambo mawili matatu. Shuleni iko na Waislamu unasoma na wao?
Ndio.
Shule gani hiyo?
Tom Mboya.
Hapa kama iko wapi?
Dandora.
Ah, wewe basi uko poa kama unasoma na Waislamu. Na Dandora kuna msikiti, sio?
Ndio.
Utatuachia namba ya mawasiliano, sio? Haya, tulie bombe mdogo wangu huyu mwingine. Boni,
Yes.
changamka. Mambo vipi?
Poa. Niko poa.
Niambie, uko freshi?
Yeah.
Wewe unaenda kanisa gani?
Hakuna.
Ah, umeniambia hakuna. Sasa sijui, naona wewe bado young na nini, una swali labda ungetaka kuuliza. Unaonaga Waislamu wakifanya hivi, Uislamu ni juu watu wengi wanaonaga Uislamu kama dini ngeni, ni dini ya Woria, ni dini ya Wasomali, ni dini ya Wasomali, ni dini ya Waswahili, sijui, lakini Uislamu dini ya watu wote. Juu zote tumeumbwa na Mungu huyu mmoja, sawa?
Moja. Yes.
Labda una swali, labda una kama huyu kuna watoto unasoma nao ama wanafunzi mnasoma nao chuo kimoja ama shule moja, unaona saa ingine wakitawadha, saa ingine wakifanya hivi, una swali lolote la kuuliza
One.
na ungetaka kuingia katika Uislamu, uko tayari?
Yeah. Yeah.
Haya, wapi Amir? Nataka uchukue hizo thawabu inshallah, sitaki kuchukua zote. Nitamkisha ndugu yangu shahada inshallah, na Mwenyezi Mungu wa vijana wetu wawaongoze katika Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tukileta mchezo katika dini yake, wallahi anasema atatutoa na kuleta wengine, ndio hao wanaingia katika Uislamu. Kwa hivyo mimi nitasimamia hapo kwanza, nitasema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Brother, sema naitwa nani?
Naitwa Brian.
Brian. Uko na miaka ngapi?
17.
Uko na 17.
Yes.
Yaani wewe ni mkubwa kuliko huyu. Yeah, ndio Mungu anavyoumba hivyo. Mashaallah. Kwa unasema uko tayari kuwa Muislamu?
Yes.
Kwa nini?
Ninaipenda.
Unaipenda?
Yeah.
Mashaallah, mashaallah. Karibu sana kwenye Uislamu, Brian. Uislamu ni kukubali Mungu mmoja tu.
Maji na natembea tu.
Alafu manabii wote kuanzia Muhammad, Yesu, Musa, Ibrahim na wengine wote unaamini kwamba ni mitume wa Mungu. Hiyo ndio Uislamu, sawa?
Yes.
Kwa hivyo sasa Ili kuwa Muislamu kuna maneno nitakutamkisha Kiarabu kisha baadaye nitakwambia maana yake ni nini. Sawa?
Yes.
Shika mkono, shika microphone na mkono wa left. Alafu unanyosha hii kidole moja. Shehe wangu amesema hii sio one term, hii ni maana yake ni Mungu mmoja. Sawa?
Yes.
Ehe, sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Nimefika bwana.
si Mungu wala si mwana wa Mungu.
si Mungu, si mwana wa Mungu.
Naam.
Waislamu takbir.
Nimepita pale nimemuona.
Brian, hayo maneno ndio yanasababisha unakuwa Muislamu. Kinachofuata sasa ni kufundishwa kuabudu
Taanzia kesho ama Jumamosi inshallah.
Yes.
na kuisoma dini, sawa?
Yes.
Lakini pia mtu akisilimu kuna majina mazuri ya kujuana, ambao majina haya akitajwa anajulikana kwamba huyu ni Muislamu, si ndio?
Pia tutaanza hapa inshallah.
Yes.
Si umeishi na Waislamu wengi, unajua majina ya Kiislamu, ungependa kuitwa jina gani?
Yeah. Yeah. Rashid Abdallah.
Waislamu takbir, takbir.
Rashid Abdallah.
Anasema anapenda itwe Rashid Abdallah, yani Rashid mja wa Allah, jina zuri kabisa.
Oh, mtangazaji.
Citizen hiyo imefanya kazi.
Mashallah, karibu sana, unaitwa Rashid sasa, sawa? Unaishi hapa area, si ndio?
Yeah.
Sasa utamuona mzee wetu.